Hii jamaa ameshindwa hapo juu, ilifaa kabisa hapo mahali ameshindwa hapo juu hapo.
Alafu niweke kwa front. Hivyo sasa. Welcome to the Platform Podcast. Bado tu ni maeneo ya Ground Zero, and as you can see, before my director nionyeshe, this one is Cheptonon Kipsikirok Road. Nafikiri my director tu anaweza onyesha tumekuwa tu tukitoka hii maeneo ya Cheptonon kidogo na mvua ikatupata pande hii. Just want you people to see the situation of the roads hapa, the situation of the roads pande hii, the situation of the road manze, haikai fiti sana. Barabara yetu pande hii, the other side of Mount Elgon kidogo mambo tu inazidi kuchema. And you can just see for yourself, you can just see for yourself, barabara maeneo haya sio mzuri sana. My director, nafikiri itakuwa vizuri uonyeshe barabara this side of the barabara so that my people can see. If you are just getting into the platform, ama ukipenda Mzima Wells, niko maeneo ya Cheptonon, niko maeneo ya Cheptonon, and as you can see for yourself, barabara pande hii sio mzuri, barabara sio mzuri. This one is Cheptonon Kipsikirok Road. Tumekuwa maeneo gani? Tumekuwa maeneo ya Cheptonon. Tulikuwa tu tunapiga show hapa Cheptonon. We have had a various series of interviews hii maeneo ya Cheptonon, na kidogo tu tukasema mvua ikatupata maeneo haya, mvua ikatupata Cheptonon, na tukasema it will be very impressive na itakuwa tu vizuri pia nyinyi pia mkijionea tu kwa macho. This one is actually hii barabara ni inaitwaje? Inaitwaje bro? Maybe kukuja hapa mbele ya kamera kidogo, maybe unaitwa nani? Acha ndakusaidia kushika.
Mimi naitwa Winston Mwame.
Aha.
Hii sasa ndio maeneo yenye mimi natoka.
Karibia kamera kidogo. Hivi kuja tu hapa, simama hapa.
Hii sasa
Hapa iko sawa. Aha, alafu maybe jitambulishe kwa majina, alafu niambie hapa ni wapi.
kwa majina mimi naitwa Winston Mwame.
Aha.
Familia moja inaitwa Korenda hapa, Renda family.
Yeah.
Hii barabara ni mbaya sana.
Yeah.
Unaona venye mnaona hii barabara ni mbaya sana.
Karibia tu mic kidogo. Yeah.
Hii barabara ya Cheptonon Kipsikirok.
Yeah.
Hii barabara ni mbaya sana ikinyesha, venye mmeona hii gari venye imeshuka saizi imekwama hapo juu.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio mbaya zaidi kwa mawe hapo.
Yeah.
Hiyo mawe ikilipuliwa ndio hiyo barabara at least itakuwa vizuri.
Yeah.
But hatujapata kiongozi kabisa mzuri mwenye anaweza kutusimamia kwa hii barabara.
Yeah. Yeah.
Tumehamia kwa muda sana. Venye mnaona hii mapikipiki hii ni chache, inakuanga mingi, zingine zimekwama huko juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna venye mtu anafika hapa.
Yeah.
Hata pia walimu huwa wanakwama hapa, wanaenda na mguu shule.
Yeah. Yeah.
So venye mnaona hii barabara, tungepata tu mtu support tu mwenye angetusupport.
Yeah. Karibia tu microphone kidogo.
Tungepata tu mtu wa
Viongozi watatazama na wataiona.
tungepata tu at least mwanasiasa tu mmoja tu atusaidie hii barabara, ingekuwa vizuri sana.
Hii barabara inatoka wapi hadi wapi?
Hii barabara inatoka tu Cheptonon Kipsikirok, huwa inazunguka round tu Kopsiro.
Aha. Aha. Mpaka wapi? Hebu tumalizie Cheptonon, Kipsikirok.
Cheptonon Kipsikirok Center ishuke ikuje Makutano Land B.
Aha. Aha. Makutano, Land B.
Ni short tu barabara ya distance around 9 kilometers hivi.
Yes.
Naona ni barabara kidogo sana. At least kiongozi yote angesikia hii sauti ingekuwa ni bora zaidi. Huwa tunaumia sana. Hata mzigo huwa zinaletwa na mapunda hapa ndio ifike.
Yeah.
Zingine huwa inakwama huko juu.
Yeah. So nafikiri tutasonga tu kidogo, tutajaribu kusonga tuonyeshe hao watu wetu tu wajue venye hii barabara ni mbaya.
Tunaona sasa.
Perhaps my director atanisaidia, nafikiri utashukisha tu hii pole pole so that we move to that place. Nafikiri we move to that place so that pia tu mnaweza kujionea. This one is Cheptonon Kipsikirok.
Na barabara yenye inaleta source yote Kapkateny. Ukisikianga Kapkateny ward, ndio hii barabara zote, resource zote zinatokea hapa. Vitunguu huwa inapitia hii barabara, cabbage huwa inapitia hii barabara. Bila hii barabara hakuna kitu yenye huku chini inaweza teremka chochote.
Oh.
Unaona?
So si tunaitwa Mzima Wells Studios. Ushaisikia Mzima Wells Studios?
Sijaisikia Mzima wewe, sikia.
Hujaisikia?
Sijaisikia.
Oh, nafikiri tuko kwenye mtandao wa Facebook, TikTok, Twitter na kila pahali YouTube.
Yes. Mtanisaidia sana kupata.
Tutakusaidia kupata, kisha baadaye tu utaenda kutizama.
Yes. Yes.
Sisi tu tunatembea kila pahali Mount Elgon, tukijaribu kuaddress the situation on ground.
Yes. The situation venye no. Yes.
So leo tumekuwa maeneo ya Cheptonon, tukasema situfike tu hii barabara pia.
Yes. Yes.
Tumeona ni barabara mbaya sana.
Barabara mbaya.
Tumeona ni barabara mbaya sana na kidogo tukasema it will be very important for our people pia waweze kujiona. Nafikiri my director sasa.
Venye wewe unatazama sasa hizi ndio Punda yenye inaleta sasa mzigo hapa.
Yes. Acha ongea tukiongea.
Venye unaona sasa hizi ndio punda zinaleta mzigo zote hapa, ndizo mapikipiki sichukue. Unaona ni barabara ya taabu yani. Haija.
So hizi punda zenye my director is showing you, hizi punda ndio watu wanatu hapa, motorbike haiwezi pita.
Unaona sasa motorbike haipiti hapa since venye mvua ilianza tu, hizi ndio inabeba mzigo zote zinaletwa hapa kwa lami hii barabara. Ndio mizigo sasa siteremke chini. Unaona sasa hao ndio majamaa wenye wanapika hii wera ya kubeba mzigo kuleta huku chini, ambapo pia ni ngumu kwa wao pia. Hii mapunda hii inateleza, zingine hata zinavunjika. Venye mnaona hizi mitaro za maji hizi, punda mingi sana zimezikwa hapa zenye mzigo imeelemea.
Labda mwenye punda asikuja dakika moja tafadhali.
Yes. Yes.
Mwenye punda maybe habari yako. Hebu maybe akaribia hapo. My director, maybe you can show this. Jambo mzee, unaitwa nani?
Ujambo, naitwa Ephraim.
Ephraim. Tumeona unapitia hii barabara, umetumia hii barabara kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 2.
Hii barabara unasemaje, huwa inakaa hivi ama?
Barabara hii ni mbaya sana, sababu bado haijawekwa msingi ambayo unahitaji, haijawekwa katika ile grading system, na unajua mvua hunyesha huku kila kukija, mvua kubwa sana, na hivyo basi inahitaji grading system ya hali ya juu, inahitaji wekwe ikuwe graded, waweke mara mzuri, lakini watu wanaumia sana.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Na unajua barabara hii ni msingi sana, haswa siku ya leo, siku ya Jumapili kuna soko senda, na pia kuna siku ya Jumamosi Kapkateny.
Yeah. Pili. Soko na soko. Ndio.
Hivyo huu ndio barabara main na watu hutumia.
Yes.
Kwa hivyo tumeumia sana.
Ndio. Yeah.
Ndio unaona kuna pikipiki yetu pale, kuna kanda zimekwama pale juu.
Yeah. Kwama. Hapa juu.
Kwa hivyo inahitaji itengenezwe.
Yes.
Kwa hivyo nashukuru kwa sababu mmetujulisha tuweze kuona kwamba viongozi bado hawajaweka.
Ndio. Ndio. Labda hii barabara yafaa, unajua wewe kama mkazi wa hapa unajua ni nani yafaa watengenezee?
Najua hii mara nyingi ni security road, lakini wakati mwingine kwa sababu ni barabara mzuri inaweza hata watu wa wodi, watu wa MP wanaweza weka kile inaitwa affirmative action.
Yeah. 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 Yes.
Sio lazima ya kwamba ni security.
Ndio.
Anyway, ni security roads, lakini kuna kitu inaitwa affirmative actions ambayo both side, mheshimiwa MCA na pamoja na MP wanaweza kaa pamoja na kushughulikia, maana wao sisi tuliwapeleka mahali panastahili, na hivyo sisi ndio tunahitaji kufaidika.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hamna haja kwamba lazima watu fulani katika kitengo fulani.
Ndio.
Nashukuru.
Thank you very much. Unasema kwamba tusonge. Sawa, asante sana. Thank you kwa maoni yako. Tunashukuru sana kwa maoni yako. Thank you. We're just in this inaitwa Kipsikirok, Cheptonon Kipsikirok Road, and as you can see for yourself, my director tu tunazidi kuonyesha hali namna gani. Kidogo tukikutana na watumiaji wa hii barabara tu tutakuwa tu tunaongea nao so that kidogo pia mweze sijui kama tutasonga sana director, kwa sababu matope
Ningependa tu mpate tu mahali penyewe, mahali hiyo gari yenye umeona ikirudisha hiyo mzigo zake ilishindwa kupanda juu, na hiyo gari huwa inakuwa na four wheel.
ndio mali hiyo gari Oh.
Gari yenye ingeweza kupanda hii milima wakati at least matope haiko mbaya zaidi, lakini unaona kwamba imegwama.
Oh.
Hata venye unaona watu wenye wanateremka wengine wameshikia viatu kwa mkono, imekatika.
Yeah. Yeah.
So hii barabara ukweli kuna shida kubwa.
Yeah. So sawa, we continue to move, tuonyeshe tu venye hii barabara inakaa, and as you can see for yourselves, nyinyi wenyewe mnaweza jione, mnatizama, you are following and you are watching. Ni hapo ni mbali sana ama ni
Si mbali, nataka uone tu mwenyewe pikipiki. Unaona tu.
yes.
Nataka tu ikuwe live tu uone hii barabara venyewe.
Yeah, we actually live, tuko live kwa mtandao wa Facebook.
Yes.
Sijui kama uko na data hapo utafute Mzima Wells Facebook Mzima Wells.
Data niko nayo.
Si utafute Mzima, tafuta hii Mzima Wells.
Mzima wewe.
Yeah.
Unaona venye mahali mapunda sasa karibu ifikia hapo. Hapo ndio mbaya zaidi.
Our viewers, watu wa the platform, tunaonyesha tu hali namna gani ground.
Hii ni ground sasa.
Tuko Cheptonon. Huyo ni nani nimtambue anasemaje? I am David Machiling. I'm watching live from Nairobi, Embakasi. Thank you very much. This one is Cheptonon Kipsikirok Road.
Hii ni Cheptonon Kipsigor Road venye tazama hivi sasa, hizi miti mbao ni za Aliyekuwa chief area wa zamani, Paramount Chief Bomchi.
Yes. Wa zamani. Aha.
Hii sasa ndio miradi yake ambayo aliacha.
Aha.
Yes, the late.
Thank you, thank you, thank you.
Yes.
Hey, na boda hapa bana, wase wana struggle sana.
Unaona venye huwa ana struggle.
Eh? Usinionyeshe mimi, onyesha hiyo.
Unaona venye sasa sasa.
Nafikiri nitazungumza nao.
Yes.
Watasimama tu kidogo, kisha madirector acha wasimame kidogo hapo so that tuonyeshe tu hao watu venye hii barabara iko namna gani.
Yes. Hao sasa ndio wanawapea sasa picha.
Vipi bro?
Bana, poa sana.
Maybe ujitambulishe kwa majina, uanze na majina yako alafu tutakuuliza swali next.
Mi naitwa Festo Kirui.
Yes. Hey, nimeona manzi unang'ang'ana na hii barabara na matope. Si tumefika tu hapo tukasema leo since tumekuwa maeneo ya Cheptonon tukiangazia maneno ya maendeleo, tukasema tu tunataka kuona hii barabara iko namna gani. Watu wamekuwa wakizungumzia wanasema ni mbaya. Wewe kama jamaa, sisi wenyewe tumeweza kuona, and my director kidogo utarudi tu to this guy akizungumza, tuambie hali namna gani.
Tumeteseka sana na hii barabara bana. Ikinyesha itakuwa hatuwezi pata kazi tena.
Yeah.
So
Like hii barabara kama saa hizi venye hali iko namna gani, inapitika ama naona tu nyinyi mnateleza?
hii barabara haipitiki kabisa, kama imenyesha maneno imeisha kabisa.
Maybe viongozi ambao wafaa watengeneze, but mnawajua?
Watusaidie, tunawajua lakini hawataka kutusaidia.
Ndio.
Yeah.
Wewe bro, wewe hali namna gani, unasemaje kuhusu hii maneno ya hii barabara?
Hali ya barabara ni mbaya sana. Unaona vile sisi wateja tunateseka vile. Hawa bodaboda wanang'ang'ana sana.
Ndio.
Tunaomba viongozi waweze kutengeneza barabara.
Ndio.